Nilipotoka ni muda mrefu kidogo nimeanza kuimba. Lakini uimbaji binafsi nina kama miaka kama minne mitatu hivi. Lakini mwanzo toka nilikuwa mtoto na miaka 7 hivi naimba kwaya nini, kwaya ya watoto, nikakua kwaya wakubwa. Baadaye nikaanza kuimba uimbaji binafsi kuanzia mwaka ilikuwa kama 2014, 2015.
Okay, sawa vizuri. Wewe ni mwimbaji binafsi, umesema ni mwimbaji wa muda mrefu. Labda mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Kinyimbo na nyimbo nyingi, ila pia mwakani nitakuwa naachia albamu yangu ya kwanza audio. Itakuwa na nyimbo kama 6, japo na nyimbo nyingi zaidi ila nitazichambua nyimbo kama 6 hivi ndio zitakuwa kwenye albamu hiyo.
Okay, katika hizo nyimbo sita, nyimbo gani ambayo itaweza kutubebea albamu ili watu wakapate kutambua jina la kuu la albamu yako?
Wimbo utakaobeba albamu yangu unaitwa Ni Mungu Tu, ambao nahisi umefika mbali sana. Ndio wimbo utakaobeba albamu Ni Mungu Tu.
Ni Mungu tu. Katika nyimbo zako umesema ziko zitakuwa sita. Umeshirikisha waimbaji wangapi katika hizo nyimbo sita?
Mimi kwa collab na collab nyingi, unajua mpaka saizi na collab kama tatu hivi.
Okay, umewashirikisha nani na nani katika hizo kolabo tatu?
Kuna collab moja nimefanya hapa Mbeya, nimeifanya na Getruda Mwasila inaitwa Jipe Moyo.
Ndio.
Kuna moja nimefanya mwimbaji kutoka Marekani inaitwa Joshua Promise, na nyingine nifanyaga Dar es Salaam.
Okay, vizuri sana. Vipi umesema uzinduzi unafanya mwezi wa sita. Una mpango wa kualika waimbaji gani kwenye uzinduzi wako?
Uzinduzi wangu kwanza utakuwa ni kitofauti kidogo sababu nitakuwa na waimbaji wengi, waimbaji zaidi ya 30, kama zaidi kama 30. Kwa hiyo nitafanya siku ya Jumamosi, nitakuwa tofauti na waimbaji wengine, nitafanya zaidi Jumamosi asubuhi asubuhi hivi.
Okay. Naam.
Hapa hapa Mbeya itakuwa.
Naam, ni uzinduzi wa kitofauti. Amesema anafanya uzinduzi Jumamosi. Kwa nini ulifikiria kufanya uzinduzi Jumamosi na sio Jumapili kama waimbaji wengine wanavyosema?
Unajua nimehudhuria zinduzi nyingi ambazo zinakuwa na waimbaji wengi, yaani unakuta mwimbaji anaimba nusu, kionjo kidogo, utajimalizia ujumbe nini, afu mwimbaji anakuwa wengi, sasa sometimes wengine hawaimbi. Sasa mimi uzinduzi wangu waimbaji wote wataimba toka kuwepo, wataimba mwanzo mwisho.
Okay, vizuri, napendeza. Mambo mazuri ndio kama hayo, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Wajumbe Media. Sasa tunaomba kidogo utupe kionjo watu tupate kujua kwamba hizi nyimbo za zinazoimbwa huku kweli Mungu umenipenda bila sababu, Mungu ni Mungu, ni Mungu tu. Je, ni za kwako mwenyewe au kidogo unatufanyia uwizi?
Ni nyimbo zangu mwenyewe, niwape vionjo vya nyimbo mbili tu.
Yeah, mwimbo ambao ningependa uanze nao huo wa Mungu.
Ni Mungu tu.
Kwa nini ni Mungu tu? Tuanze na huo kwanza.
Ni Mungu tu.
Ndio.
Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu hatafanya kwako. Hupasi kukata tamaa, hupasi kuvunjika moyo. Ni Mungu tu hatafanya kwako.
Amina, kama alivyosema ni Mungu tu atafanya kwako. Lakini bado sijaona, bado nitaka kidogo na ule mwingine ambao umemshirikisha Joshua Promise toka Marekani.
Joshua Promise kutoka Marekani.
Yaani toka Marekani mpaka Tanzania. Jamani, haya mambo bwana. Kwa Yesu burudani sana. Ndio.
Ya sana.
Kidogo tusaidie.
Wimbo nimsikia Joshua Promise kutoka Marekani unaitwa Nibariki.
Ndio.
Niwape kionjo kidogo cha chorus.
Ndio.
Nitakung'ang'ania mpaka unibariki Bwana. Nitakung'ang'ania mpaka unibariki Bwana. Yesu nibariki, naomba nibariki Bwana.
Ni Bwana nibariki, naomba nibariki Bwana.
Yesu nibariki, naomba nibariki Bwana.
Naam, naam, na asante sana kwa kionjo hicho kama ulivyosikiza ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu.
Nashukuru.
Naam. Huyu ni mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili nchini Tanzania na yupo tayari kutumika kwenye mikutano na uzinduzi na mambo mbalimbali ambayo yanahusisha uimbaji. Labda ndugu mpenzi msikilizaji angependa kuwasiliana na wewe katika mitandao ya kijamii au katika namba za simu, naomba kidogo utupe mawasiliano yako, namna gani atapata nyimbo zako hizi, kwa sababu tumesikia kwamba nyimbo zako ziko katika mitandao. Namna gani atazipata nyimbo zako pia?
Namshukuru Mungu, mitandaoni nimeweka baadhi ya nyimbo. Sikuweka nyimbo zote kwa sababu gani jue? Nikiweka nyimbo zote maana yake mtu akidownload atakuwa na album tayari, haina haja ya kununua album. Kwa hiyo nikaamua niweke chache kidogo, nimeweka chache.
Naam. Kumbe ni hivyo.
Kwa hiyo unapoingia mtandaoni natumia jina moja tu, John Mwakipesile. Ukiingia John Mwakipesile katika Google utaelekeza nyimbo zangu zinapatikana wapi, YouTube, mdundo.com wasambaza nyimbo zangu tatu.
Ndio. Ndio.
Hivyo yani. Na kwa namba za simu na namba ambazo natumia kwenye huduma kama kwenye muziki natumia namba, kuna namba Tigo 0712688802.
Okay. Naam.
07 0712688802.
Naam, kama ulivyosikiza namba yake utaweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni moto, mambo ni fire. Tunazidi kutangaza na kuangazia dunia na waimbaji mbalimbali nchini Tanzania. Ulikuwa nami mtangazaji wako Emmanuel Nyelanyela. Naam, karibu tena katika kipindi kijacho cha mwimbaji mwingine ambaye tutakuwa naye katika kipindi hichi. Ubarikiwe sana.